Hii idea ya kutumia bango kutafuta mpenzi, mume au mke, imewahi kutumiwa na msanii Bby Nai. Alikuwa anatafuta mwanamume wa kumwoa. Sasa huyu jamaa naye amekuja na wazo hilo hilo la kutumia bango kutafuta mweza, kitu ambacho ni kama kinafanana. Tukaona tumtafute kwanza mhusika wa kwanza, mwanamke yule aliyekuwa anatafuta mume, kwa kuwa naye bado hajapata mume. Tukasema tumpigie kwanza ili tuwakutanishe na jamaa hapa ili waweze kuongea pamoja. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati anatafutwa. Tulimtafuta, tulipompata, haya ndiyo yaliyotokea wakati Bby Nai alipofika na kushuhudia kwamba kuna mwanaume naye anatafuta mke kama yeye alivyokuwa mwanamke alikuwa anatafuta mume. Angalia hapa kilichotokea.
Hapa Bby Nai.
Sogea tu usijali.
Nampigia Bby Nai hapa.
Haina shida babangu.
Ngoja tupige tena hapa mpaka kieleweke.
Amekata eh?
Ngoja. Haya maelezo yanakuwepo eh.
Matangazo.
Tunampigia Bby Nai. Tumuulize hii idea ni vipi? Au mnafahamiana
Mimi simjui kwanza.
na hujawahi kumsikia?
Na sijamsikia. Na kama ningekuwa vizuri zaidi akija hapa itakuwa vigezo navyo mimi akivitimiza.
Unamchukua moja kwa moja.
Simu ya hapa inaita.
Ngoja naita hapo. Kwa tumpigie simu sasa, napigiwa hapo.
Haina shida.
Kwa hiyo vigezo vikiwepo fresh, mzee baba unachukua.
Fresh hapo kama hata kama kuna ustazi hapa mchungaji.
Na amesema hamjui. Bby Nai. Bby Nai mambo? Dasto hapa. Baba tuko huku maeneo ya Tabata bana, tumekutana na kijana naye kabeba bango kama ulivyokuwa ukibeba, limeandikwa natafuta mke wa kuanzia miaka 20 mpaka 45. Na anadai kwamba yeye hakufahamu wala nini. Hakufahamu na wala hajawahi kusikia kitu chochote kuhusu wewe, na tukamwambia labda idea umetoa kwake, akasema hajawahi kuona kitu chochote kutoka kwako, hakujui. Tuko hapa maeneo ya Tabata. Njoo. Haya, maeneo ya Tabata. Bima. Haya. Na kama ulivyoweza kumsikia Bby Nai anakuja sasa hivi. Na anadai kwamba yeye aliwahi kuona, aliwahi kusikia habari zako, lakini wewe unasema kwamba hujawahi kumuona. Na hiyo idea anajua, anachojua kwamba moja kwa moja umeikopi kutoka kwake, na wewe umesema kwamba hujawahi kuona.
Hiyo kukopi hiyo usiseme nimekopi. Hiyo ni idea yangu na mimi nimeifanya ili nitafute.
Yes, kwa hiyo humfahamu kabisa na hujawahi kusikia kitu chochote kuhusu yeye.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, sijamsikia kabisa.
Ndio? Kabisa.
Kabisa.
Yes, Nay kama yule kula anakuja.
Ndio huyo.
Nay huyo hapa anakuja. Nay huyo anakuja. Nay huyo hapa anakuja.
Nakupigia. Habari zenu?
Safi tu. Nay, mambo mzima.
Safi, kwema. Safi, Natafuta mke, asante.
Pole na harakati. Yes, kama ulivyoona nimekupigia simu nikikuonyesha kwamba kuna kijana hapa kama unavyomuona na bango lake limeandikwa natafuta mke kuanzia miaka 20 mpaka 45, na yeye anadai kwamba hajawahi kusikia kitu chochote kuhusu wewe, hajawahi kusikia idea yako wala tunachojua kwamba labda hii idea wewe ndio ulikuwa umeanzisha hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Yeah. Na sio idea tu, natafuta kweli mume na sijapata. Kaka mimi hujai kuniona?
Kikweli sijawahi kuona.
Una uhakika? Sasa sikia nakwambia, wewe kaka yangu, wewe ni mwanaume. Halafu mwanaume mwanamke sasa hivi ukiwa na pesa tu unawapata, unawazoa kibao. Kuna haja gani ya kushika bango? Umechukua idea yangu.
Midomo zetu.
Umechukua idea yangu. Wewe kaka chukua idea yangu. Na mimi nilimpost kwenye Instagram yangu. Nikasema nitamtafuta. Na afadhali amenipigia simu, nimempata. Kaka, hivi ni ustaarabu huo? Ni ustaarabu kweli? We kaka, ni ustaarabu uchukue idea yangu, umeandika hapo tafuta bango. Hivi wewe kaka si mwanaume kabisa wewe tena mwanaume rijari?
Wewe si mwanamume rijali? Basi wewe unatafuta mke, umeshindwa kunipigia simu sister, au unatafuta mume namba nao tuonane. Umeshindwa? Eh?
Yeye amedai kwamba ni domozege na wewe labda wewe ni domozege lakini wa kike, kwa hiyo unaweza ukawa labda ukikizi vigezo vyake yeye akuoe yeye.
Ah.
Na ndio maana unaona kama haongei
Ah, anyway, sikia nikwambie. Angekuwa kweli upo serious huyu kaka, na sio kama unijui. Mimi naomba kuuliza kaka, mimi unifahamu? Unifahamu? Ongea kweli, unifahamu?
Ndugu watangazaji, mimi simfahamu.
na hujawahi kusikia kitu chochote kuhusu yeye. Ni mara yako ya kwanza kumuona.
Alafu
Subiri kwanza. Kakaangu, subiri kwanza. Mimi unifahamu? Unifahamu kweli?
sikufahamu,
Acha bwana, wewe umechukua mimi idea yangu, inabeba bango, umechukua idea yangu jamani, nani asiyojua asiona bango? Nani asiona bango? Wewe ni mwanaume, ungenipigia simu kama unataka mke tungeonana, tungeonana. Wewe ni mwanaume, afu ukiwa na hela, hauna hela huyu kaka. Hauna hela.
hela ninayo, lakini vigezo kwa huyu mwanamke kwangu mimi hapana.
Anyway, si wewe mwenyewe huna kigezo, wewe mwenyewe huna kigezo. Lakini nakuuliza kukosa kunijua, kunifahamu kama mimi hapo ndo nimeanzisha hii idea. Umechukua idea yangu. Hakuna mtu yoyote alianzisha hii idea mimi natafuta mke, ni mimi peke yangu, si ndio ndugu anasemaje?
Na mwambie kwamba imetembea mpaka Marekani uko na post.
Yaani imetembea Al Jazeera BBC imetembea. Anasemaje mimi hajaniona kama sikachukua idea yangu?
Kweli brother?
Msitembelee.
Hiyo kutembea kwake yeye hajapata mume mpaka sasa hivi, sababu vigezo vyake vinaonekana. Yaani huyu hapa ukiwa naye ndani babangu atakupiga hata mabao.
Nikwambie kitu. Wewe kaka samahani, tuheshimiane. Unanijua? Unanijua?
Sikujui.
Unanijua? Sasa sikia nikwambie. Naomba ile bango lishushe kuanzia leo, lishushe ile bango.
Naye mwache, naye mwache.
Ah, lishushe ile bango, amechukua idea yangu afu ananisemea mimi vitu ovyo na sio mara ya kwanza hii.
Kwa hiyo unamfahamu.
Ananisemea mimi mbovu. Sina kigezo, sijui kitu gani kitu gani kwenye mitandao ananisemea mimi mbovu.
Kwenye mitandao anakusemea. Yeye mbona anadai kwamba hakufahamu?
Angekuwa hanifahamu mimi jamani, nikuone sije na simu ningekuonyesha hiyo clip. Ananiongelea. Kwa nini niongelee? Basi fanya kimpango wako.
Brother, inaonekana kweli umechukua idea na unakuwa unamuongelea mbaya huko kwenye mitandao, labda kwenye interview.
Kwa hiyo nikuuliza mimi swali moja. Hizi mic zinafanana? Na wewe umeiga idea ya kushika mic?
Hapana.
Si umekuja kunihoji mimi na mic zote?
Ndio. Ndio.
Na wewe iko hivyo hivyo.
Sasa huenda labda yeye ndio kachukua idea yako au wewe ndio umechukua idea yake.
Yeye ndo anasema nimechukua idea yangu mimi, nimeshamuona hapa vigezo vyake havipo tena. Kama
Hana vigezo.
Kigezo cha nini?
kwa sababu huyu ukiona tu alipokuja hapa kaja kisharishari. Umeona? Kama kweli angekuwa anakuja kama ninavyohedi ni bango lilivyo nani mambo yake, angekuja taratibu.
Anyway.
Lakini huyu hapa akija, huyu ukikaa naye ndani anakukata mavibao.
Sasa sikia nikwambie, bango langu nimelisajili BASATA. Nitakufunga. Nitakufunga. Alafu mwanamume hawezi kutembea na bango anatafuta mke.
Domo zege.
Mke ni peke, ni pesa. Mke hata pesa, hata okay demo pesa.
Amekwambia ni domo zege. Amekwambia amesema domo zege na hela anayo, amesema pesa anayo.
Pesa. Jamani, si unaingia tu DM unachukua namba nitumie, nataka nitumie 100,000, si umemaliza? Wanawake sasa hivi ukiwapa hela si umemaliza?
Kweli kabisa.
Sasa hivi wanawake sio lazima uongee. Huyu kaka hana pesa. Alafu unavyomuona kabisa kidogo ana utindio wa ubongo. Hana akili. Yaani tahira.
Kweli brother.
Haiwezekani mtoto wa kiume unatoka na bango na kitambi chako hiko unatafuta mke. Unatafuta mke. Ndugu yangu mjini hapo utaolewa, shauri zenu jamani kwa heri. Asante.
Kweli umesikia aliyoongea sister?
Ndio nishakupa vigezo vyake, wewe vigezo hana.
Kweli.
Hana.